Bismillahi rahmani rahim. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA, kipindi ambacho tumekiandaa kwa ajili yako wewe mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kuijua BAKWATA hii kongwe. Maana BAKWATA ni chombo kongwe ambacho kimeanzishwa mwaka 1968 kama tulivyoeleza katika vipindi vyetu vilivyopita, na tukaona kirefu cha BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia kinaitwa wakati mwingine Baraza Kuu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba sisi tunakuandalia ili uweze kuijua BAKWATA, chombo ambacho ni kikongwe na ni chombo ambacho unatakiwa ukijue kiundani zaidi. Lakini nimefanya tu kama muktasari ili wewe kwa wakati wako unaweza ukatafuta katiba ukakijua. Hata kama huna kazi na chombo hiki, huna shida nayo, lakini ni muhimu kujua. Kwa sababu gani? Kwa nini sisi tunaleta kipindi hiki rasmi? Sasa hivi kitu ambacho tunakiona mtaani kwa mujibu wa sheria, kwa mfano sheria ya ndoa, sheria ya mahusiano ya kindoa, ugomvi, talaka, kuachana, kufunga ndoa, vyote zimepewa mamlaka ya dini. Na tunavyofuatilia tunakuta kwamba suala zima la ndoa inasimamiwa na BAKWATA, suala zima la mirathi inasimamiwa na BAKWATA, suala zima la kuachana au kupatana au usuluhishi inasimamiwa na BAKWATA. Na kwa mujibu wa sheria za nchi, hakuna kesi yoyote ya usuluhishi kati ya mke na mume ambayo inaweza kwenda mahakamani bila kupita kwenye mabaraza yaliyoko, ama baraza la kata au baraza la kidini lolote, na huku upande wetu wa dini katika BAKWATA. Kwa hili jambo ni muhimu ukalijua, ni lazima ujue BAKWATA imekaaje na inaendeshaje mambo yake, kwa sababu siku moja utahitaji, na wakati wote utahitaji huduma yake, na ukiwa unaijua utakuwa unajua unaenda katika mahali ambapo unapajua. Kwa hiyo katika utaratibu wa kuwajuza na kuwaweka sawa kwamba kwa vile hili baraza ndio linalosimamia Waislamu wote nchini kama tulivyoeleza, ndilo linalosimamia taasisi zote nchini kwa mujibu wa katiba hii kama tulivyoeleza vipindi vilivyopita. Leo tukiwa katika hatua ya 9 na ya mwisho, tutakueleza baadhi ya vitu kama kukamilisha ili uweze kuvijua ambavyo tunahisi tuliviacha au muda haukutosha, lakini tutalazimika kukueleza. Moja wapo ni hilo la kwamba fuatilia sana BAKWATA uijue. Inawezekana wanaipa sifa nzuri BAKWATA, lakini ukiingia mle ndani ukakuta sifa zake sio nzuri. Lakini inawezekana wanaipa sifa mbaya BAKWATA, ukiisoma vizuri ukaangalia majukumu yake na mwenendo wake, unaweza ukasema kumbe hiki chombo ni kizuri. Usitaki kuhadithiwa wala kusimuliwa. Nenda BAKWATA, tafuta ofisi, nenda katafute katiba au isikilize hizi toka namba 1, 2, 3, 4 mpaka 9, utaweza kujua BAKWATA ikoje. Na ninakusihi tumetumia kwa njia ya mtandao ya kijamii kupitia Al Kheri Online TV, lakini pia ukienda kwenye YouTube ya Mufti makao makuu Dodoma utapata habari hizi zote bila tatizo lolote. Na hata hivyo tunajitahidi kufanya hivyo kwa muhtasari ili tukuchechemue wewe uweze kwenda mahali ambapo unaweza ukapata ukweli wake. Baada ya kuiona hii BAKWATA, tukaona viongozi na vikao mbalimbali katika ngazi kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa na taifa. Kuna vitu hapa tujifunze, na hasa huu ujumbe naupeleka kwa viongozi na wajumbe wa BAKWATA na kila aliyekuwa BAKWATA katika ngazi husika ambaye ana ujumbe, ikiwa ni jumuiya ya kina mama kwa maana ya JUWAKITA, ikiwa ni jumuiya ya vijana kwa maana ya JUVIKIBA, hili jambo mlizingatie. Katiba inaeleza vikao mbalimbali kama tulivyoeleza au kama utakavyopitia. Imeweka vikao. Kuna mahali ambapo vikao vinatakiwa vikae mara 2 kwa mwaka. Kuna mahala ambapo vikao vinatakiwa vikae mara 4 kwa mwaka. Je, vikao hivyo mnavikaa? Na kama hamvikai, mnaifuata katiba kweli? Kwa sababu inawezekana msipokaa vikao, lazima kati ya viongozi watatu hawa, aidha shekhe wa kata ambaye ni mwenyekiti wa kata, au shekhe wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa wilaya, shekhe wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, au mwenyekiti wa halmashauri, au katibu, Wanaweza wakawa na mambo yao ambayo hayajajadiliwa katika vikao wala hayapo wala hayajawahi kufikishwa katika chombo husika cha BAKWATA, kwa sababu wajumbe mmekaa kimya mno, hamuwahimizi wenye viti wenu kuitisha vikao, hamuwahimizi makatibu wenu kuitisha vikao. Mmekaa, mmechaguliwa, mmekaa tu alafu mmetulia, na muda wa kuchaguana unakaribia. Lakini je, kwa nini uzibe nafasi ambayo huwezi kuisimamia? Kwa sababu hili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni chombo ambacho kimeundwa rasmi kwa ajili ya Waislamu. Kinashughulikia Waislamu wa ndani, kinashughulikia Waislamu wa nje, kinashughulikia masuala yetu ya ndani na kinashughulikia masuala yetu ya nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ukumbuke kinashughulika na wale viongozi ambao wanaikubali BAKWATA na bado kinawashughulikia viongozi ambao hawaikubali BAKWATA. Kwa sababu hakuna namna yoyote ya kusajili taasisi, lazima utapata recommendation kutoka BAKWATA. Je, nyinyi viongozi na wajumbe mnakaa vikao kwa mujibu wa katiba? Na kama mkai kwa mujibu wa katiba, kuna wakati lazima mjitathmini katika kazi mnazozifanya. Hilo moja. La pili, ninawaendea Waislamu wote kwa ujumla. Katiba ya BAKWATA kwa mujibu wa utaratibu ni imeweka uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa. Katika uchaguzi ambao baada ya miaka 5, hawa viongozi wote wanaochaguliwa wanakaa miaka 5, isipokuwa wale wanaoteuliwa wanaweza kukaa wiki, wanaweza kukaa mwezi au mwaka. Viongozi wote wa kuteuliwa hawana muda maalum, lakini viongozi wote na wajumbe wa kuchaguliwa, kwa mfano mwenyekiti wa halmashauri anachaguliwa, wajumbe wa halmashauri wanachaguliwa, wajumbe wa baraza la mashehe wanachaguliwa. Lakini ukiondoa baraza la ulama ambalo linateuliwa na mufti ambaye anaweza kukuteua asubuhi, jioni akakuondoa. Huu ni utaratibu wake. Au anaweza kukuteua mara mbili katika vipindi vyote vya anavyotaka yeye. Na wajumbe wa halmashauri kuu wale 10 ambao wanateuliwa na mufti, lakini wajumbe wa halmashauri kuu wanachaguliwa na mikoa yao, mtu mmoja mmoja kutoka kila mkoa. Wajumbe wale wanapokuwepo na viongozi wote wanaochaguliwa, kuna fomu maalum ambazo zinajazwa kwa ajili ya uchaguzi. Je, we muumini ulishawahi kusikia kuna fomu za uchaguzi ukaenda kuichukua ya BAKWATA ukajaza ili na wewe uchaguliwe? Usipofanya hivyo usije kulaumu viongozi walioko madarakani, kwa sababu wewe mwenye uwezo, mwenye dira, mwenye namna yoyote ya kufanya BAKWATA ikasonga mbele na Waislamu wakapata maendeleo, hujachukua fomu. Kwa katika kipindi cha uchaguzi hakikisha unatafuta fomu unajaza ili uweze kuchaguliwa, kwa sababu viongozi unaowataka ni Waislamu wale ambao Ahlusunna wal Jamaa. Taratibu, katiba imeeleza wazi sifa za kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, yani kupata uongozi. Imeeleza wazi katika katiba hii, na ambayo haina tatizo na wala haibagui. Naona imeeleza sifa za viongozi ni kama zifuatazo. Sifa ya kwanza, awe Muislamu, na ninajua wewe muumini ni Muislamu. Sifa ya pili, awe mwanaume au wanawake katika zile jumuiya zao. Sifa ya tatu, awe baligh na wasiwe. Namba 4, asiwe mwenda wazimu. Namba 5, wasiwe mafasiki, yani watu waharibifu. Namba 6, wawe wacha Mungu na waadilifu, kwa maana ya kujihusisha na masuala ya kidini, kwa maana tunaona unafunga, tunaswali pamoja, hata kama unaswali kwa kuibia, lakini ndio tunajua kwamba wewe sasa wewe ni mtu wa dini. Lakini namba 8, wawe wenye himma katika dini, yani watu wanajishughulisha katika masuala ya dini. Kuna watu wameanzisha madrasa katika nyumba zao. Kuna watu wanafanya vitu vya maendeleo, kuna watu wanasaidia vitu vya maendeleo. De, huoni kwamba huu ndio wakati wako wewe kujaza fomu na kupata uongozi? Lakini pia wawe ni ahlu sunna wal jamaa, kwa maana ndio madhehebu yaliyo makubwa East Africa, kwa sababu utakuja kuongoza watu ambao si katika mwelekeo wako, itakuwa tabu. Lakini ukiwa ahlu sunna wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa kuna mgawanyiko wengi, mtakwenda kwenye kwa mashehe wenu watawafafanulia. Maana wengi wanakuwa wanafikiri labda ni hawa, lakini utakuta hata watu wengine wale ambao wewe unawakataa na wenyewe ni ahlu sunna wal jamaa. Nenda kapate ufafanuzi. Lakini pia wawe ni wenye kuikubali katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Yaani yote niliyoeleza humu unakubaliana nayo, unapata uongozi.
Kwa hiyo usije ukafikiri watu wa BAKWATA bado wanajiweka wenyewe, wakati wewe hujaenda kuchukua fomu na kujaza ili uweze kuchaguliwa. Hilo nilikuwa nataka niwaeleze waumini mlielewe kwamba kuna kitu cha msingi ambacho mnakiacha lakini ni chenu, na mkiliacha hili baraza watu watakuwa wanarudia wale wale, matokeo yake tutakuwa tunalaumiana na pengine hatusogei mbele. Ni kwa sababu yako wewe ambaye hutaki kufanya hima. BAKWATA iko huru kwa mujibu wa katiba ninayoiona hapa, labda waibadilishe. Iko huru kumpokea mtu yoyote mwenye sifa hizi nilizozitaja hapa, na pengine inawezekana ukawa yeye, ukawa wewe, au akawa yeye, au mwinginewe, au mimi. Kwa hiyo chukua fomu, jaza ili uweze kulisaidia baraza hili, kwa sababu kazi yake ni kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania na halina ubaguzi wala watu maalum wala walioteuliwa na nani, isipokuwa wale wa kuteuliwa tu ndio hao watateuliwa na mamlaka zinazohusiana. Na jambo la tatu ambalo nitaka kueleza katika kukamilisha suala zima la katiba hii. Katiba ni sheria mama. Yaani ukitaka kujua jumuiya yoyote, taasisi yoyote, shirika lolote, katiba ndiyo sheria namba moja, yani ndio sheria mama ya taasisi husika. Hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba moja, sheria mama ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katiba ya BAKWATA imeeleza vitu ambavyo huwezi kuviepuka mpaka pale tutakapokubaliana kulibadilisha hili likatiba. Lakini kwa sasa maadamu haijabadilisha, usiende tofauti. Angalia, linasema hivi: sisi Waislamu wa Tanzania, kwa kuwa tunaamini kama Waislamu wengine wote ulimwenguni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ni wa mwisho, hapana tena mtume mwingine baada yake. Angalia, hii ni utangulizi ambayo ni tamko, na wote hii ukumbuke ni shahada ambayo sisi Waislamu tunaipitia. Kwa kuwa tunaamini vile vile kwamba Qur'an na Sunna ndiyo vitu viwili vikubwa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameviacha kwa umma wake, na kwamba ili tuongoke ni lazima tuvisome, tuvizingatie na tuvifuate barabara. B, na kwa kuwa tunakubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza na kuimarisha itikadi yetu, na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano, umoja na udugu miongoni mwa Waislamu nchini. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Hili ni tamko ambalo limetamkwa na waliotutangulia kwa niaba yetu wote. Na parudia hapa. Kwa hiyo basi tumeamua kuunda chombo cha kudumu ambayo ni BAKWATA au Baraza Kuu, cha kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Lugha hii haikuachi wewe pembeni. Vile unakubali hukubali, wala uhitaji kuulizwa. Yaani humu humu humu. Yaani sawa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotuchukua wote, aliyezaliwa leo, aliyezaliwa jana, ambaye ni mimba akizaliwa yuko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani naye ni Mtanzania. Na BAKWATA ndiyo muundo wake. Lakini nikuambie, katika moja ya madhumuni ya BAKWATA, na hizi nazieleza taasisi, jambo jingine nazieleza taasisi zilizosajiliwa. Miongoni mwa madhumuni, sehemu ya pili ya katiba hii ukurasa wa 4 namba 9, madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA yatakuwa yafuatayo. Mimi nitakusomea dhumuni moja la 17 ambalo ni la mwisho kama majumuisho, uone dhumuni la mwisho katika madhumuni 17 lenyewe ni la 17. Kazi ya BAKWATA ni kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Mwenye taasisi yote ya Kiislamu, namba 17 inakuhusu. Sasa kama inakuhusu, tujiulize wewe mwenye taasisi na tuwaulize watu wa BAKWATA, uliwahi kutoa taarifa BAKWATA? Na BAKWATA uliwahi kudai taarifa yoyote kutoka kwenye taasisi husika? Viongozi wa mkoa, mna taasisi zipo humo katika mikoa yenu, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa msikiti, mliwahi kudai taarifa? Na je, taasisi hizo Zinatoa taarifa BAKWATA. Ni moja ya dhumuni la BAKWATA. Utekelezaji wake na kutotekelezwa, hilo ni jambo jingine. Sisi tunaangalia kwa mujibu wa katiba, katiba inasemaje? Ni moja ya dhumuni la BAKWATA namba 17 kwamba kukagua, lazima taasisi hizi zikaguliwe na lazima mkubali kukaguliwa na BAKWATA. Lakini pia BAKWATA inalazimika kupokea taarifa kutoka kwa taasisi zote za Kiislamu nchini. Ndio maana kwa madhumuni haya inapelekea wasajili walioko ndani ya serikali wakataka ithibati au wakataka utambulisho au uhakika kutoka BAKWATA juu ya usajili wa taasisi yako. Kwa mujibu wa kifungu hiki, serikali haiwezi kutoka nje ya utaratibu huu, kwa sababu hii katiba ninayokuonyesha hii imesajiliwa ndani ya serikali na ndio madhumuni ya BAKWATA. Sasa ukionekana unafika kule, kwa nini BAKWATA mimi niende kule ikanitambue? Ni kwa mujibu wa katiba yake. Na ukumbuke wewe unaanzishwa miaka hii. BAKWATA imeanzishwa hata wakati mwingine wengine hata hawajazaliwa. Kwa hiyo ilishabeba hili jukumu miaka yote. Toka mwaka 1968 imeshalibeba hili jukumu, imetupora sisi wote ambao tuna taasisi. Mimi pia nina taasisi. Kwa lazima nipeleke taarifa BAKWATA. Na BAKWATA lazima ije nikague. Sasa kama inakagua, kama wewe unapeleka au upeleki, haikagui inapagu, lakini hauondoi mamlaka haya yaliyopo. Siku ya siku, maana kusije kama mfano mmoja, kuna mtu mmoja anaiba kuku mara kwa mara na wanachinja. Siku anamtuma huyu akakamatwa, akawa amesema bwana, hata huyu huwa anaiba. Anasema hapana, huyu sisi hatujawahi kumuona, tunakuona wewe. Wakampiga miaka 3 ya wizi, na huyu aliyeiba mara nyingi alikuwa hajawahi kuguswa. Sasa inawezekana wewe na mimi mmoja hapo akaja likamkuta jambo, anaendesha taasisi ambayo haijapitia BAKWATA au haijakaguliwa au hajapeleka taarifa, wakaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu na bila shaka, kwani kupeleka taarifa ndio kupeleka nini? Si unahitaji jambo lako liende salama na jambo lako liende vizuri, na kwa mujibu wa katiba hii na kwa mujibu wa msajili anavyotambua kwamba lazima ampeleke taarifa huko. Ndio maana akitaka kuwasiliana na taasisi hapa nchini lazima amtafute BAKWATA kumuuliza taasisi hii iko wapi na inaendelea na nini. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, itailazimika taarifa hizo ziende BAKWATA. Mwisho kabisa niwafahamishe kwamba chombo hiki cha BAKWATA msimamizi wake na kiongozi mkuu ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho, na ndio maana ukiangalia amepewa mamlaka mengi na yaliyo mengi ni ya kuteua, na yeye ndio kiongozi wa juu kuliko viongozi wote walioko katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na ndiye anayetoa fatwa. Huyo sasa ndio anayeruhusiwa kutoka yeye mwenyewe akaja na wazo lake akalipeleka serikalini, akaja na wazo lake akawaeleza nyinyi, akahutubia jambo lile analoona linafaa baada ya kuwa anashauriana na wengine au amefanyaje. Nje ya hapo hakuna kiongozi yoyote anaweza katoka kwa mawazo yake nje ya mufti akahutubia au akaeleza bila mufti. Kwa mujibu wa katiba hii ndiye anaweza kuteua baadhi ya viongozi wa juu na wenye mamlaka kubwa. Anamteua mwenyekiti wa halmashauri kuu, anateua baraza la ulama kama tulivyoona lina mamlaka makubwa sana kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, yeye ndo anayeliteua. Lakini anateua wajumbe wa halmashauri kuu wapatao 11, 10 wale wa kawaida na 11 wa uchumi, ambao wanaingia kwenye wajumbe wa halmashauri kuu waliochaguliwa kutoka mikoani, na mwenyekiti wa halmashauri kuu anateuliwa na yeye, ambao ndio wenye maamuzi ya utendaji na uendeshaji wa baraza kuu la Waislamu. Lakini anamteua katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu, anateua manaibu wa katibu wakuu, anamteua katibu wa baraza la ulama. Anayo haki ya kuunda tume au kamati yoyote au kumteua mtu yoyote kwa manufaa ya kijamii na linalohusiana na hilo. Baada ya kuyasema hayo, niwajulishe katika kipindi chetu kwa hatua ya kwanza tutaishia hapa. Kwa maana hatua yetu ya kwanza au sehemu yetu ya kwanza tulikuwa tunaielezea katiba ya BAKWATA. Katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA tuliamua kuielezea BAKWATA. Kipindi tutakapokutana na wewe tutakueleza kwa nini BAKWATA iliundwa, kwa sababu tayari BAKWATA ipo, ndo tukaieleza ili ujue. Tutakaposema kwa nini BAKWATA iliundwa, utakuja kusoma humu tutakapoeleza BAKWATA iliundwa kwa sababu gani. Maanake unaposema kitu kimeundwa kuna sababu za msingi. Kulikuwa na kitu gani mpaka BAKWATA kukawepo haja ya kuwa na BAKWATA mwaka 1964?
Tuna maneno mengi tunayasikia tu mtaani. BAKWATA iliundwa na chombo cha serikali. Tutakuja kuona iliundwa na chombo cha serikali. BAKWATA ni chombo cha watu tu walikuwa wamejitengeneza wakakitengeneza. BAKWATA ni chombo cha serikali ambacho imekiweka kwa ajili ya kuwakandamiza Waislamu. BAKWATA imewekwa sio kwa ajili ya Waislamu. Hayo yote tutakuja kuyaona bila kupepesa macho, na tutakuja na ushahidi wa wazi kwamba BAKWATA iliundwaje, lakini kulikuwa na sababu gani ya kuunda BAKWATA. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani hapo bila kujua limeundwa na Waislamu wenyewe, limeundwa na serikali, limeundwa na chama cha TANU, limeundwa na, tutakuja kuona hapo hapo kwenye sababu kwa nini BAKWATA iliundwa. Hilo jambo nenda nalo ndio kipindi kijacho ambacho itakuwa namba 10. Lakini tukitoka hiyo tutakwenda kabla ya BAKWATA kuundwa. Maanake nchi ilikuwepo, Tanganyika ilikuwepo na ilikuwepo katika miaka mingi tu kabla ya hapo, hata kabla ya kuundwa kwa TANU mwaka 1954. Huko nyuma kulikuwa na vyombo vya Kiislamu vingi. Je, kulikuwepo na vyombo gani? Waislamu walikuwa wanaendeshwaje kabla ya BAKWATA? Lakini hizi taasisi tunazosikia zinatajwa tajwa zilikuwa na role gani au na mamlaka gani? Nikusihi tukutane tena katika kipindi kijacho, lakini leo tumefunga hapa. Neno Ijue BAKWATA linaendelea, lakini swala la katiba tumefunga hapa. Kama kuna mapungufu yoyote tutaelekezana katika simu ambazo tumekuwa tukiziweka katika video zetu hizo, ili muweze kutupigia na kutuuliza tuweze kutoa ufafanuzi. Niwashukuru sana kwa kuwa nami. Manake sehemu 9 zote kwa yule aliyenifuatilia atakuwa amegundua kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Niwaombe sana na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na wakati anatujalia Mwenyezi Mungu kila la kheri, msisahau kuombea nchi yetu, msisahau kuiombea Tanzania ambapo tunaingia katika uchaguzi wa mwaka 2025. Tutakapochagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutachagua wabunge, tutachagua madiwani. Hiyo yote tunahitaji baraka ya Mungu kuhakikisha kwamba na huyu kiongozi wetu ambaye yuko madarakani, ambaye anasimamia yote hayo, Daktari Samia Suluhu Hassan, aendelee kuwa na afya njema, fikra nzuri. Mwenyezi Mungu amshushie baraka na amani ili aweze kutusimamia vizuri katika kipindi hiki cha uchaguzi, tuvuke salama. Na mjalie Daktari Hussein Ali Mwinyi huko Zanzibar aweze kusimamia vizuri, bila kumsahau mufti wetu wa Tanzania Daktari Abubakari Zuberi Mbwana, naye katika eneo lake, naye ndio mwenye katiba hii tunayoifafanua. Tumefanya tu usaidizi kwa ajili ya kulifanya hili jambo, lakini usisahau kuendelea kuangalia online TV ya Al Khair, lakini online ambayo ya YouTube ya Mufti makao makuu Dodoma. Ni wasii muwe nami katika kipindi hicho kitakachokuja katika sehemu yetu ya pili. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.